Bwana, baada ya tukio la bwana mkubwa Yavuzi kuonekana kuchoma visu vya kutosha, sasa kesi nzima imeangukia bwana mkubwa Devran, kwani bwana mkubwa Devran ndo muhasimu mkubwa wa bwana mkubwa Yavuzi. Sasa hapa bibi Feruzi alikuwa anamtupia lawama zote bwana mkubwa Devran, ila Devran akasema hivi, mimi sihusiki kabisa. Ila bibi akamwambia hivi, sikiliza, wewe na 100% ndo unahusika Devran. Ila mwisho wa siku bibi akaambiwa hivi, kama unataka kutenganisha mimi na Aziza, sahau, hutaweza kamwe, penzi letu hautaweza kulitenganisha, bali litakunguza. Bwana mkubwa Devran akaitwa na polisi, akamwambia njoo huku utupatie maelezo. Bibi Feruzi akamwambia sikiliza, nenda katoe maelezo yako na tuona uwepo wako hapo hotelini vina uhusiano. Bwana mkubwa kaondoka. Sasa Feruzi akabaki pale huku akitikisa kichwa akiamini kwamba Devran atakuwepo sawa. Kisha akapiga simu ya kuambia kwamba watu wake waje waeke kambi hapa. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hashmit ameingia kwenye 18 kwa sababu ametoa maua, afu yale maua aliyotoa yakuja na kinoti. Sasa bibi Nekra akataka kwenda kuchukua kile kinoti. Bwana mkubwa Hashmit akakitafuna afu akakimeza. Ah, huyu umekimeza, mshenzi kabisa. Sasa mama yake akaanza kufoka. E, nisamee mama, nimefanya hivi kwa ajili napenda jamani. Ila nikamwambia sikiza, mimi na wasiwasi na wewe, ila nitakuja kugundua ukweli. Hasa kabaki mke wake Mama Yusufu. Mama Yusufu akaanza kupewa porojo, pewa porojo, pewa porojo, ila hakutaka mambo mengi, akachukua maua yake na kuondoka. Melissa alinyamazishwa mdomo baada ya kusema kwamba maua ametoka kwa Feruzi. Sasa mjomba Hashmit akamwambia hivi, Melissa, nashukuru kwanza Mungu una ushahidi, ila mjomba wako nimempenda Feruzi, mjomba nimempenda mjomba wako, nimependa kweli kweli. Melissa kusikia vile akamind na akaanza kumfokea mjomba wake, akamwambia kwamba hivi kwa staili hiyo nitamwambia Yusufu akupokonye duka lake. Mwisho wa siku bwana mkubwa ikabidi amfuate mke wake. Huko nako bibi Zela alifuatwa na bwana mkubwa Yusufu. Sasa bibi anamwambia sikiza, mimi Yusufu sasa hivi sikupendi, sikutaki, kaa kivyako vyako, acha mimi nibaki na maisha yangu, haya ndio maamuzi yangu. Lakini bwana mkubwa Yusufu anamwambia sikiliza Zela, tafadhali, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako, ili mradi tu usiwe mbali na mimi, tafadhali. Yusufu akamwambia mimi nipo tayari kuwa hata mshikaji wako. Mwisho wa siku hawa wawili wakawa wanaongozana kuelekea nyumbani. Hapa tunakutana na Bahari ambaye alikuwa anajaribu kuingiza password kwenye kisanduku cha siri cha mamake, ila ghafla aliacha baada ya kusikia mamake akimtafuta Bahari, Bahari, Bahari. Akamkamata Bahari, unafanya nini hapa? Mama, natafuta ile kiblaus chako cha kijana. Hebu sikuelewi Bahari, hebu nielezee unataka nini mwanangu eh? Sikuelewi mwanangu eh? Chochote unachokitaka niambie, wewe ndio furaha yangu iliyobakia, tafadhali binti yangu. Sasa yule mama sakaeka kile koti lake chini, mwanae kaona ile damu. Mama, ni nini damu? Ambaye mwanangu, usijali, kila kitu kipo sawa, wewe kuwa na amani. Sasa huku nako bwana mkubwa Devran bado anaendelea kumwambia bibie amsamehe, kwani yeye hahusiki kabisa. Ila bibie anamwambia sikiza, mimi najua umefanya hivyo ili kurudisha heshima yako na nguvu zako kama zamani, ila najua kabisa Devran wewe ndio muuaji. Bwana mkubwa Devran akijieleza kwamba ni labda atakuwa Jemo, bibie hataki. Hasa bwana mkubwa akahamia kwa Jemo. Kufika kwa Jemo akakuta ulichepo kule mtu yuko, kwamba umefikaje hapo? Wewe niambie umefikaje hapo? Ah, bwana mkubwa sekana kambeba hivi kumhamisha hivi, ashangaa kumwona Jemo amesimama kwa miguu yake miwili. Baada ya Devran kuona kile kitendo, Jemo alimwambia ukweli, alimwambia sikiliza, mimi ndo nilimchoma Yavuzi visu, nimefanya hivi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Hasa bwana mkubwa Devran akala mind, akamwambia sikiliza, umefanya hivyo sawa, lakini tulitaka tufanye kwa namna nyingine. Angalia sasa, mimi sasa hivi ndo naonekana mimi ndo mshtukio namba moja.